Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Uamuzi wa SADC ilikuwa ni kila tarehe 25 ambayo ni kesho, nchi zote zitoe sauti kuhusu vikwazo vilivyowekwa Zimbabwe. Kwa nchi zote kesho, kwa ni ya kidola ya serikali zaidi. Hata Zimbabwe kwenyewe kesho ni siku ya mapumziko. Sasa tukafikiri ni vizuri sisi kama chama, kwa sababu mahusiano ya kwanza ya nchi hizi ilikuwa ni baina ya vyama, serikali hazikuwepo wakati huo. Vyama vya ukombozi wakati huo vilikuwepo vikitafuta serikali zinazo. Sasa kwa uhusiano huo wa muda mrefu wa kivyama na kiserikali, ndio maana tukaona tutoe tamko la azimio la vyama vya ukombozi vilivyofanyika mwezi Septemba mwaka huu huko Zimbabwe. Nasema tamko la CCM na azimio la vyama vya ukombozi vya kusini mwa Afrika la kutaka Zimbabwe kuondolewa vikwazo vya kiuchumi. Mnamo tarehe mkutano wa vyama 10 vya ukombozi kusini mwa Afrika ulifanyika tarehe 9 mpaka tarehe 12 Septemba mwaka huu nchini Zimbabwe. Pamoja na mambo mengine, uliazimia kupaza sauti kwa pamoja kuitaka jumuiya ya kimataifa kuondoa mara moja vikwazo walivyoiwekea za Jamhuri ya Zimbabwe tangu mwaka wa 2000. Tangu mwaka wa 2000. Kwa kutambua jukumu letu katika kuimarisha umoja, mshikamano na wa Afrika na kuendeleza mapambano dhidi ya ukoloni mamboleo, kupiga vita ubeberu na ubaguzi wa aina yoyote, pamoja na kuimarisha uhusiano mwema wa vyama vyote vya siasa vya nchi nyingine vyenye itikadi kama ya CCM ambavyo kweli vinapinga ukoloni, ukoloni mamboleo, ubeberu na ubaguzi wa aina yoyote. Chama cha Mapinduzi kinaamini kuwa vikwazo dhidi ya watu wa Zimbabwe ni mwendelezo wa fikra na matendo ya uonevu na ya unyonyaji kwa Waafrika. Watu wa Zimbabwe wameonewa kiasi kitosha, na sasa tunaazimia kuwa uonevu huo ufike mwisho. Miaka 19 ya kuwekewa vikwazo, wale ambao walikuwa hata hawajazaliwa wanaadhibiwa leo. Ni miaka 19 tangu 2000. Wengine ni umri wenu mlio humu ndani. Hata wale ambao walikuwa hawajazaliwa wanaadhibiwa na vikwazo hivyo. Tunadhani si ubinadamu. Sambamba na kutekeleza maamuzi hayo, Chama cha Mapinduzi kama sehemu ya vyama vya ukombozi katika bara la Afrika, na hasa kwa nafasi yake ya kuwa chama kiongozi wakati wote wa mapambano ya kulikomboa bara la Afrika kisiasa, na sasa mapambano yanayoendelea ya kulikomboa bara la Afrika na Tanzania ni ya kiuchumi. CCM inatumia nafasi hii kupaza sauti na kushinikiza mataifa yote ambayo yameiwekea vikwazo Zimbabwe kuhakikisha yanaondoa vikwazo hivyo bila masharti yoyote, ili nchi hiyo iweze kupiga hatua za haraka za maendeleo kiuchumi na kijamii kwa watu wake. Tunatambua na kupongeza serikali za nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC, chini ya wenyekiti Wa Dr. John Pombe Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa kauli moja ya kulaani vikwazo dhidi ya Zimbabwe na kutaka vikwazo hivyo kuondolewa mara moja bila masharti yoyote. Kwa tamko hili tunaweka msisitizo na kupitia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali za nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba ifike wakati Umoja wa Afrika uchukue nafasi yake ya kusimamia haki za nchi wanachama ambao kwa hila wanaendelea kuonewa kwa nguvu za kibeberu na koloni mamboleo. Chama cha Mapinduzi kinatambua juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya Zimbabwe ikiwemo kuimarisha demokrasia na uongozi bora pamoja na kujitegemea kiuchumi. Lakini kutokana na vikwazo hivi, nchi inashindwa kupiga hatua za maendeleo kiuchumi na jamii kwa kasi inayostahili. Ustawi wa watoto, akina mama, watoto ambao hawahusiki kabisa na mambo ya siasa, wala ya kiutawala, vijana ambao wala hawakuwepo wakati huo wa kuwekwa vikwazo, ndio wanaoathirika vibaya zaidi. Hawa wote wanaumizwa na vikwazo ambavyo vinaathiri taifa lao. Mapinduzi ya Afrika ambayo lengo lake ni ukombozi kamili wa Mwafrika yanapingana na siasa za kimataifa za kinyonyaji za ukoloni mambo leo na ubeberu ambazo kwa muda wote zimekwapua utajiri wa Afrika na kuutumia utajiri huo kwa maslahi ya nchi za kibeberu badala ya kuwanufaisha Waafrika wenyewe. Kwa hiyo kushiriki katika mapinduzi ya Afrika na kushiriki katika ukombozi uliobaki, ukombozi wa kiuchumi, ni jambo la msingi kwa chama chetu na ndugu zetu wa Zimbabwe. Chama cha Mapinduzi kinaamini na kutambua kwamba Watanzania tunathamini sana uhuru wa taifa letu, maana hapo ndipo ulipoanzia ukombozi wa wananchi wengi wa Afrika. Kwa sababu hii, tuna wajibu wa kuchukua hatua zote muhimu zitakazotuwezesha kulinda uhuru wetu ili tuweze kuendeleza mapinduzi yetu ya kiuchumi na kuifanya nchi yetu ya Tanzania kuwa ya mfano imara sasa na wakati wote wa ukombozi wa Afrika kisiasa na kiuchumi. Mwisho, Chama cha Mapinduzi, vyama vya ukombozi vya kusini mwa Afrika na watu wote wenye mapenzi mema na watu wa Zimbabwe, tuendelee kupaza sauti hadi hapo Jamhuri ya Zimbabwe itakapoondolewa vikwazo hivyo vya kiuchumi ambavyo havizingatii ubinadamu. Naomba kuwashukuru sana na natakia wote muungane katika jukumu hili lililo mbele yetu, ni mapambano dhidi ya ubeberu. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.